Nisikilize wimbo wa Nay wa Mitego Hustle akiwa na Darassa, moja ya wimbo mkubwa sana. Inawezekana usitrendi, usifanye vizuri huko mitandaoni kama watu wanavyofanya kwa sababu ya bongo hip hop. Hip hop ya bongo imekosa nguvu sana. Inawezekana usifanye vizuri sana, lakini trust me, moja ya ngoma kubwa na ngoma bora yenye ujumbe ambao tumekosa nyimbo kama zile muda mrefu sana ni huu wa Hustle wa Nay pamoja na Darassa. Trust me, unaenda kumsikiliza Nay wa Mitego yule mwana hip hop. Trust me, unaenda kumsikiliza Darassa yule mwana hip hop kamili. So kiukweli naunganisha na tukio la Fid Q pamoja na Lord Eyez la uzinduzi wa Neno album. Nikiconclude hivyo vitu napata picha kwamba mziki wa hip hop Tanzania una watu mno, basi tu hawajaamua. Imagine tunapata ngoma ya Nay wa Mitego na Darassa, wasanii bora wa hip hop. Ukinitajia mimi wasanii wa hip hop ambao wako active sasa hivi, siwezi kumuondoa Nay, siwezi kumuondoa Darassa, never. Ila kuna vitu vinasikitisha mno. Hivi wewe 2023 unaniwekea mi Darassa na Young Lunya, msanii mwenye wimbo kama Mazoea, which is ya juzi na Harmonize Mazoea, msanii mwenye wimbo wa News na Marioo, Darassa huyo, msanii mwenye wimbo unaitwa Information, Darassa huyo, msanii mwenye wimbo Romeo akiwa na Zuchu, Darassa huyo, msanii mwenye wimbo Butterfly akiwa na Phina, Darassa huyo, msanii mwenye wimbo I Don't Care, Darassa huyo, msanii mwenye wimbo Mind Your Business, Darassa huyo. Unakuja kuniambia mimi sio mwana hip hop bora? How comes? Yani hiyo power naitoa wapi? Darassa sio mwana hip hop bora? Young Lunya anamshinda tuzo Darassa kwa mwaka 2023. Hatuwezi kupiga hatua, na ndio maana kwenye upande wa hip hop wasanii wanakata tamaa. Sometimes tunaweza tukawalaumu hao wasanii, lakini wanakata tamaa. Sometimes hawafanyi kwa sababu ya tuzo, lakini tuzo ina maana kubwa sana kwa msanii. Huwezi kuja kutoa tuzo kwa Darassa ukampa Young Lunya wewe. Labda uniambie mimi upcoming hip hop artist, msanii underground wa hip hop. Hip hop ina vichwa bro. Hip hop ina vichwa. Darassa, Nay wa Mitego. Hapo hujawataja akina Joh Makini, akina Lord Eyez, akina Fid Q. Bro, huwezi. Yani, okay, Young Lunya ni msanii, okay, Gen Z, lakini hajafika kwa Darassa. 2023 Darassa likamata kila kona kwenye upande wa hip hop, kila kona. Huwezi kuondoa nyimbo Mind Your Business, I Don't Care. Huwezi kuitoa. Hizo mbili tu, Romeo na Zuchu, huwezi kuzitoa. News na Marioo unazitoaje? Huu muziki hauwezi kupiga hatua kama hatujanyoka, kama hatuwezi kunyoka, hatuwezi kupiga hatua kwenye muziki wa bongo. Wamekuja na wimbo na Nay wa Mitego unaitwa Hustle. Nenda kasikilize, kasikilize wimbo alafu mweke msanii wako huko, weka wasanii wako wa kupiga kelele hapo, itapelea parefu mno. Nenda kasikilize melody, nenda kasikilize ujumbe lyrics kwenye uwe wimbo, nenda kasikilize delivery ya Nay wa Mitego na Darassa, kaangalia delivery yao mpaka production on the point. Mwangalie jamaa anapiga trumpet, everything is dope bro. Choro sana my brother Nay wa Mitego, choro sana Darassa. Na link up na tukio la Lord Eyez na Fid Q. Of course niwapongeze sana, wamezindua album, wamefanya tukio, lakini limefanyika kiudogo mno. Even production ilikuwa ya kawaida, na wakati wao ni wasanii wakubwa. Sometimes mshirikishe wadau, ili nasemaga, unajua unazindua album ni tukio kubwa sana. Shirikisheni wadau, jambo liwe kubwa, even kwenye upande wa promo. Unapotangaza jambo lako linakuwa kubwa, hata watu ambao wataenda demand inakuwa kubwa kwenye album. Unapotoa album tu, watu wengi wanakuwa wanasubiri kusikia. Kwa mfano ile ngoma ya Neno ya Fid Q na Lord, sikiza Neno toka Africa, I'm not gonna swim, I'm not gonna swim, never just me. Najua ile ngoma ya Neno eh? Sasa ukiangalia production ya ule wimbo ndo, yani inawezekana ndo wimbo bora. Yani kwa mimi wimbo ambao naupenda Wa hip hop ni Neno wa Fid Q pamoja na Lord Eyez. Sasa aina ya wasanii walioko pale, mnaenda kufanya tukio dogo namna vile, mnajidogosha nyie, mnajidogosha nyie, mnadogosha na hiyo album, hata ukubwa wake unakuwaje? I don't know nini ambayo mlikuwa mmelenga, lakini this is a business, my brother Fid Q. Hii ni biashara. Kama ni biashara, mngetakiwa kuifanya tukio kwa ukubwa. Tena hata mchukue moja ya media inaenda kusponsor pale, ina maana production pia inaongezeka ukubwa. Nenda kaangalia hata watu wa bendi, angalia kila kitu, yaani wamefanya as if wamefanya kitu cha mwaka vilivyokuwa vinafanyika mwaka 2000. Yaani ile the way tukio lilivyokaa una feel la zamani zamani fulani, na wakati ni sasa hivi currently, sasa hivi kipindi hiki cha teknolojia dijitali, jambo lilitakiwa liwe kubwa, kwa sababu kwanza wanaenda kufanya jambo kubwa mno. Nimemwona pale yuko Damian Soul. Damian Soul alikuwepo pale na baadhi ya wasanii kina Mwana FA, kwa sababu Mwana FA na Bawaziri na wasanii wengine, lakini ili tukio litakuwa liwe kubwa sana. Kama tunataka kuirudisha hip hop kwenye game, kwenye ramani, hivi vitu lazima tuvipe thamani. Bongo Flava wamepiga mbali sana hip hop kwa sababu Bongo Flava wanathaminisha matukio yao, matukio yao wanayafanya kwa ukubwa mno. Yaani ukiona msanii wa Bongo Flava anazindua album, nchi nzima inahamia kwenye tukio lake. Ndio wenzetu walipotupiga. Kama tunataka kuirudisha hip hop kwenye ramani, lazima mambo yetu tuyafanye kwa ukubwa mno. Hatuwezi kuyafanya kwa udogo hivi. Mimi kuna watu nilikuwa naongea nao wapo kwenye tasnia, hawajui Fid Q na Lord Eyez walikuwa na tukio, walikuwa hawajui. Why? Limetangazwa vipi? Hiyo ndio sehemu ya kujitangaza, my brother. Kama tutakuwa tunafanya vitu kwa udogo hivi, basi hip hop yetu itaendelea kudorora hivi. Tukitaka muziki wetu wa hip hop urudi kwenye ramani tena, ni lazima tuyafanye vitu kwa ukubwa. Tusitengeneze kila kitu kwa mrengo wa hip hop. Tusitengeneze hivyo. Yaani kila kitu sisi ni wana hip hop bwana. No way. Business ni business, biashara ni biashara. Biashara ya muziki ni biashara ya muziki. Haijalishi mwana hip hop, singeli wala taarabu. Tujaribu kuiga Bongo Flava wanafanyaje matukio yao. Kwa nini tukio mlifanya kwa udogo hivi? Mnataka kurudisha hip hop kwenye ramani au mnataka kutoa sababu mtoe lawama kwa watu fulani? Sasa hivi Tanzania tumepiga hatua kubwa sana. Kuna master, yani kuna productions zinafanyika kubwa sana. Tunataka kuandaa tukio la uzinduzi wa album ya Neno, si ndio? Tunalifanyaje kwa udogo hivyo, my brother Fid Q? Why kwa udogo hivyo? Why hata wadau muhimu hawapo? Utawini vipi market? Utawini vipi biashara ya digital kama watu wengi hawajui? Tusividogoshe vitu, kila kitu tunafanya kwa hip hop, hip hop. Lazima sisi kwanza tubadilike. Tukibadilika hata muziki wetu utabadilika. Wana hip hop wengi hawataki kubadilika, wanavifanya vitu kwa udogo mno. Fid Q umefanya hili jambo kwa udogo mno, kwa udogo sana. Watu wengi walikuwa hawajui kama kuna tukio la uzinduzi wa album ya Neno ya Fid Q na Lord Eyez, na wakati hawa ni wasanii wakubwa mno kwenye industry hapa Tanzania. Kama ni wasanii wakubwa, kwa nini mambo yao wasiyafanye kwa ukubwa? Hip hop kuna shida gani? Kwa nini kila kitu nyinyi mnakifanya ke hip hop, hip hop, hip hop, hip hop? Biashara haina hip hop, biashara haina hiyo. So sisi wenyewe tunaendelea kujididimiza na hatuwezi kuwa wakubwa kwa sababu mpaka upande wa production ya kawaida mno. Kwa kiukweli nilitaka nigusie hili Fid Q, tukupongeze bro na Lord Eyez, mimi nawapongeza kwa sababu hizo zote ni harakati. Hii hip hop inatakiwa kurudi kwenye ramani. Hip hop ina watu bro. Hip hop ina watu. Hip hop ina watu. Kama ina watu, lazima matukio kama wawaachie watu wanaojua matukio yao.
Msikilizaji na watazamaji wa Bongo 5, kama tulivyowaletea taarifa ya mwanzoni juu ya kifo, tuliwahabarisha mapema tu juu ya kifo ya msanii huyu wa One Direction, alikuwaga kipindi kabla kundi halijavunjwa na sasa watu wanamjua kwa jina la Liam Payne.
Kila mtu ataplay part yake. Nyinyi imbeni. Tafuteni kampuni moja, tafuteni hata media moja, EFM, Wasafi, Clouds, wapeni wakabidhi kazi, wao wafanye production, wao wafanye promo. Hiyo ni content, hakuna media itakataa bro. Lakini mnafanya kila kitu kwa udogo kwa namna hiyo, hatuwezi kuendelea.
Sasa Liam Payne bwana, baada ya uchunguzi kutokana na